Taarifa yetu ya hapo awali ambako serikali ilitangaza nyadhifa mbalimbali za afisi za serikali ikiwemo maafisa wakuu na hata wenyeviti katika mashirika ya serikali. Kwenye ilani iliyotolewa hapo jana kupitia gazeti rasmi la serikali, serikali imetangaza jumla ya nafasi 26 ambazo pia zimeshuhudia baadhi ya wanasiasa wakongwe wakirejeshwa serikalini.
Kutangazwa kwa nyadhifa mbalimbali za afisi za serikali kwenye gazeti rasmi la serikali kumezua mseto wa hisia. Nyadhifa hizo ni za maafisa wakuu wa mashirika ya serikali ikiwemo maafisa wakuu na hata wenyeviti wa mashirika hayo. Jambo linaonekana kuchangiwa na msukumo wa kisiasa pamoja na kuwatuza wapambe wa karibu wa rais kwa kile kinachoonekana kuwa na uaminifu kwa rais na utawala wake. Akiwa katika hafla moja magharibi mwa Kenya, naibu wa rais William Ruto alipuuzilia mbali dhana hii akisema wengi zaidi watachaguliwa na kutoa sura uwakilishi wa kitaifa.
Hii maneno kidogo kidogo bado mnasema huyu hajapata kazi, huyu hajapata kazi yule. Nafasi bado iko, nafasi iko. Hata huyu Eugene mnasema, kwani nyinyi mnajua Eugene kuliko mimi?
Katika gazeti rasmi ya serikali toleo la 27 mwezi wa Disemba mwaka huu, jumla ya maafisa 26 wameteuliwa kuongoza mashirika makuu ya serikali. Miongoni mwao ni aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura. Amerudishwa tena serikalini kama mwenyekiti wa mradi wa ustawi wa LAPSSET. Wengine ni pamoja na Lina JB Kilimo atakayeongoza bodi ya kupambana ukeketaji, Agnes Ndetei akishikilia bodi ya kupambana ukame, Philip Kaloki aliyepoteza katika uchaguzi wa Makueni atakuwa katika bodi ya mafunzo ya matibabu, Matu Wamae ataendelea kushikilia kama mwenyekiti katika bodi ya KCC, Kanali Geoffrey King'ang'i katika bodi ya nafaka, Terry Ryan atakuwa mwenyekiti wa KEBS, Taraya Ole Korex ataongoza katika mwenyekiti wa KMC, Mohamud Mohamed Ali ataongoza kama mwenyekiti wa NHIF. Nyadhifa hizi zitaanza kutekelezwa kuanzia tarehe 14 mwaka ujao. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.